Karibu ewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu kwenye redio yetu, na hii ni habari yetu ya siku ya leo asubuhi ya tariki 22 Aprili mwaka wa 2026. Tutakuwa ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashariki mwake ambako vita zinazidi kuripotiwa siku baada ya siku kutokana na mvutano wa waasi wa M23 na vikosi vya wazalendo wanaoshirikiana na jeshi la serikali. Pia tutazungumzia kuhusu hali ya usalama ndani ya Kivu Kusini ambako vikosi vya Red Tabara Twirwaneho vinazidi kuleta wasiwasi mkubwa ndani ya Minembwe. Pia tutaweza kuzungumzia kuhusu malalamiko na maandamano ambayo wanajamii wa Wanyamulenge wanazidi kuyatoa dhidi ya serikali ya Kongo. Ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya kisiasa katika jimbo la Kivu Kusini inaendelea kuwa na mvutano mpya huku hatua zikichukuliwa dhidi ya uongozi wa mkoa huo. Wakati huo huo, mjadala unaendelea kuhusu heshima ya sheria na pia kuzingatia hali ya usalama inayokabili nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Acha basi tuanze na habari zetu tukiwa ndani ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndani ya Kivu Kaskazini, ambako vikosi vya waasi wa M23 vinalalamikia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na jeshi lake kuwa wao ndio wanaoshambulia mahali ambako watu wanaishi na kufanya usalama mdogo kwa wananchi, na kusema kuwa serikali hiyo haiheshimu mapatano yao ambayo wanazidi kufanya katika nchi za Doha. Katika jimbo hilo la Kivu Kaskazini, hali ya usalama inaendelea kuwa tete. Ripoti ambayo ilitolewa Jumanne tariki 21 Aprili mwaka huu, sasa ilikuwa ni saa 11 na dakika 5 za jioni, inaeleza kuwa eneo la Kibati pamoja na vijiji jirani katika wilaya ya Masisi vilishambuliwa na kwa kutumiwa ndege isiyo na rubani ya kivita ambayo ni ya aina ya CH4. Kwa mujibu wa taarifa hizo, mashambulizi hayo yanasemekana kuwa yalilenga eneo ambazo watu wengi wanakaa na kusababisha uharibifu mkubwa wa eneo hilo. Wakati huo huo, msemaji wa vikosi hivyo vya M23 Lawrence Kanyuka ameshutumu serikali ya Kinshasa kwa vile wanavyodai kuwa ni kutoheshimu makubaliano ambayo yaliwekwa awali. Mpaka sasa hali halisi ya madhara na idadi ya waathirika bado haijathibitishwa rasmi na vyanzo vilivyo huru. Endelea kuwa nasi ili tukuletee habari hizo. Kwa hiyo usiondoke, baki nasi upate habari ambazo zitajiri kisha tu hapo, na tutasikiliza namna serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakavyojibia kutokana na lalamiko hili la vikosi hivyo vya M23. Tuhamie pia upande wa pili ndani ya kidiplomasia na ndani ya habari za ulimwenguni pote, ambako nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kufanya makubaliano na kuimarisha ushiriki wake pamoja na jeshi la nchi ya Uturuki. Taarifa zinaeleza kuwa Kinshasa inalenga kushirikiana kwa ukaribu na Ankara ili kuimarisha uwezo wa jeshi la FARDC hasa katika mafunzo ya vifaa vya kisasa pamoja na mbinu za kisasa za kijeshi. Ushirikiano huo pia unalenga kusaidia maendeleo ya sekta ya viwanja vya ulinzi ndani ya nchi, hatua inayotazamwa kama njia ya kuongeza kujitegemea kijeshi kwa muda mrefu. Hatua hii imekuja wakati ambapo mashariki mwa nchi bado inakabiliwa na changamoto za kiusalama, na hivyo vifo, vita, mauaji, ubakaji vinaendelea kufanywa siku baada ya siku. Hivyo nchi hiyo imeamua kuweza kufanya muungano pamoja na nchi ya Uturuki ili kuweza kupata ufundi wa kivita ya kisasa na kutumia vifaa vya kisasa ili kuweza kumpiga adui na kuweza kumaliza hali zote ambazo zinazidi kuwafanya wananchi wasiishi kwa amani. Tuhamie upande wa pili ndani ya Kivu Kusini ambako gavana wa Jimbo hilo ameweza kutiliwa hoja ya kuweza kushutumiwa kuwa anatumia vibaya hela za wananchi, na hivyo wabunge wa mkoa huo wameweza kusema kuhusiana na utumiaji wa fedha ambao Jean-Jacques Purusi anafanya. Katika jimbo la Kivu Kusini, hali ya kisiasa imechukua sasa sura mpya baada ya kuanzishwa kwa hoja ya kutokuwa na imani dhidi ya gavana wa jimbo hilo Jean-Jacques Purusi. Hatua hiyo imechukuliwa na baadhi ya wabunge wa bunge hilo wakisema kuwa wamefuata taratibu zote za kisheria kulingana na katiba na sheria zinazosimamia uendeshaji wa majimbo ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa waraka uliosainishwa, wabunge hao wanaomba kwanza rasmi kwa mchakato wa kujadili hoja hiyo ndani ya bunge la mkoa wa Kivu Kusini. Hata hivyo, hali hii inajitokeza wakati ambapo serikali kuu kupitia waziri wa mambo ya ndani na usalama ilikuwa imependekeza kusimamishwa kwa hoja za aina hiyo katika kipindi hiki cha vita ili kuweka umoja na utulivu wa kisiasa na ili kuweza kumshinda kwanza adui, pia ili kuimarisha usalama wa wananchi wote. Serikali pia imekuwa ikisisitiza umuhimu wa usimamizi mzuri na wa rasilimali za umma pamoja na ushirikiano wa karibu katika magavana na mabunge wa jimbo. Hadi sasa haijajulikana kama mchakato huo utaendelea au utasimamishwa. Tunafurahi sana kuwa pamoja, ewe mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha redio. Hivyo tunakusihi usiweze kuondoka bila kutuambia maoni yako kuhusu habari na vita ambazo zinaendelea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa ndani ya mashariki mwake, Ituri, Sud Kivu na Nord Kivu pia. Na tunakuomba pia usiweze kuondoka bila kusubscribe na kushare video hii kwa ndugu zako, marafiki na watu wengine, ili waweze kujipatia habari hizi ambazo zimehakikishwa na pia waweze kujua kile kinachoendelea ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo bila kwenda mbali, acha basi tuhamie kwenye habari zetu za kimataifa.